Kusanya points 19. Mwamuzi wakati wa mchezo huu kutoka Mwanza, huyo ni kocha msaidizi wa Polisi Tanzania George Mketo ambaye amechukua nafasi ya kocha mkuu Malale 50. Naye Salihina Mjengwa kocha wa Mwadui kuanza. Naam, mchezo umekwisha anza katika dimba. Anayekuletea matangazo haya ya moja kwa moja ni mimi Ayubu Hinjo kutoka uwanja wa Ushirika. Mwadui bado kwenye umiliki wa mpira, anadhibitiwa Uhuru Selemani, lakini ni foul ambao anachezewa, yuko chini winga wa Mwadui Uwesh. Nafasi ya control vizuri mpira, pitisha ndani huku, nafasi kwa Polisi, lakini mpira unakwenda nje. Tayari ishaanza pembeni kwa Mgeveke, na hii ni nafasi hiyo, naweza kusema alikuwa kwenye tight angle ya Hassan piga mpira mrefu pembeni huku, inakuwa chakula ya Kevin Kayego. Shota mbalizo mpira kwa Wallace Kiango, unapitishwa mali sasa hiyo kwa ingizwa cross ya ndani, lakini kwenda kutolewa nje na Salum Ali. Darwis anaanza kona ya kuzungusha ndani pale, lakini wanadhibiti ule mpira. Nafasi sasa kwa Polisi Tanzania, pitishiwa Tariq Saif Kiakala, rudisha ule mpira ndani huku akiwa unakwenda nje jile. Salum Ali control vizuri mpira, anaingia kwenye eneo la hatari. Salum Ali, Salum nyanyua mpira juu unakwenda nje. Pitisha pasi ya ndani, control vizuri Anies Levocatus anarudisha tena kwa mlinzi wa kushoto Jackson Shiga, cross ya ndani ile kwenda kuondoshwa. Shapitishwa pasi ya ndani, nafasi hiyo, mpira umekwenda nje. Lakini yeye na mpira anashindwa kufanya jambo kwa Polisi Tanzania. Tena ule mpira kisha nyanyua kwa Jimmy Shoji, nafasi wa Polisi Tanzania, weka pasi ya ndani huku kwenda kukata umeme Joram Mgeveke. F Hassan Nasoro anamweka mtu chini, tafuta nafasi ya kupitisha pasi. Haya, Jimmy Shoji yuko offside. Charles Simon nyanyua mpira mmoja wa ndani kwa Anisius. Anisius anapiga hewa. Mohamed Kasim anyanyua mpira juu kwa Tariq Saif. Tariq Saif, mpira unakwenda nje. Naweza kusema ilikuwa ni pinpoint pass ile kutoka kwa Mohamed. Datius Peter anaingia kwenye eneo la hatari. Datius weka pasi ya ndani kwenda kuondoa kwenye hatari Joram Mgeveke na mpira Jimmy. Tariq Saif cheza 1-2, lakini anashika mpira kwa mikono yake. Kadi ya njano ambayo inatokea nje tu kidogo 18. Tazama alichokifanya Tariq Saif, pitisha ule mpira mlinda mlango kwenda kukamata Kevin Kayego. Mapigo Anisius Levocatus tafuta nafasi ya kushoot, lakini mpira unakwenda nje, tarushwa. Haya, Jimmy Shoji kwenye nafasi. Polisi Tanzania fanya nini? Jimmy Shoji anaiacha chini huku kwa Salum Ali. Salum, mpira unakataa unakwenda nje. Tariq Saif pitisha kwa Darwish Saliboko, weka vipasi ile, mlinda mlango anakwenda kugusa kibondele, anaondoka kibosi kabisa kwenye eneo la 18. Nyanyuliwa mpira wa ndani sasa kumtafuta Anisius Levocatus, weka vipas, nafasi kwa Mwadui, mpira unakwenda nje. Amri Msenda anafanya setup kwa Wallace Kiango, ana save mlinda mlango Kevin, peleka kishindo cha nguvu kweli kweli mbele ya lango la Polisi. Amri Msenda ali set kwa Wallace Kiango ambaye alikunjuka. Hata hivyo mlinda mlango alikuwa Pigwa tayari, shapigwa kona ndani, kichwa kile ni free header. Naam, ni mapumziko na mchezo umekwisha anza. Kipindi cha pili unapoteza mpira. Hassan Nasoro nyanyua mpira pembeni, Darwish weka pasi ya ndani kwenda kuondoshwa. Hassan Nasoro pitisha pasi pembeni kwa Salum Ali. Salum ajaza cross ya ndani, nafasi hiyo! Tariq Seif kwenye nafasi na kwa nyepesi, na mlinda mlango anaipisha iende nje. Kevin Matthews ainawekwa 1-2, anaondoka tena Jimy Shoji. Jimy Shoji pembeni kabisa, ni yeye na mlinda mlango Kiango anaiacha juu. Levo Katus gusa kisigino ya control ya Uhuru Selemani inakuwa nyingi, pasi yake inadhibitiwa. Haya Mwadui ana nafasi kwenda kunyosha mguu ule, anapita pembeni ya lango. Haya Tariq Seif Kiakala, Tariq Seif mpira unakwenda nje. Datius cheza kwa Pato, anagusiwa Datius Peter. Haya anaondoka maridadi kabisa. Datius Peter anaweka cross ndani kwenda kuondosha, ili kuona kipi inaenda kutokea. Darwesh jaza ule mpira ndani kwenda gongo kichwa kina kwenda mbali. Yahaya Mbegu amekwenda kuwahi ule mpira, anarudisha tena cross, mlinda mlango anaruka na kukamata Kevin Kayego. Tariq piga kibao mpira pembeni kwa Darwesh Saliboko, nafasi kwa Polisi hiyo. Darwesh Saliboko anafanya nini? Saliboko linakuwa boko boko kweli na Tariq Seif, lakini alikuwa chini ya ulinzi wa Jackson Shiga na kushindwa kufanya jambo. Mpira Salum Ali, Tariq Seif 1-2 hiyo nafasi sasa, Tariq Seif mpira unaondoshwa tena. Kiango ananyanyua mpira juu, anaondoka sasa kwenye nafasi ya wazi tena nyingine hiyo kwa Polisi. Salum Ali shindwa kutumia nafasi vyema. Azama ilivyokuwa, Salum alicontrol vizuri ule mpira, lakini alipiga na kumpa kwenye mikono Kevin Kayego. Anaanza kuhesabu mmoja mmoja. Yahaya ashaipiga pasi juu, Datius Peter, Datius nafasi kwa Polisi, ajaza pasi ya ndani kwenda kuondoshwa. Datius Peter aliingia, Wallace akapita katikati, akiwa na jukumu hilo tayari amekwisha rusha, anapiga cross ndani huku, kini mpira unatoka nje kwa Tariq Seif, aishapitishwa kwa Salum Ali kwenda kutibua Wallace Kiango, lakini mwamuzi Yahaya Mbegu, Yahaya 1-2 hiyo kwa Yahaya, mlinda mlango anakwenda kukamata. Jimy Shoji aliweka kwa amua kurusha kwa Tariq Seif. Tariq anashindwa kudhibiti mpira vizuri, anaondoka Wallace Kiango, lakini anaambiwa ni kona. Makiada anaanza kwa Wallace Kiango, jaza cross ndani, anakwenda kuondoshwa. Pato anaugusa na kichwa, lakini anaambiwa amechezewa foul. Mgeveke. Aya, Tariq Seif weka kwenye maya yake. Tariq Seif jaza cross ndani, nafasi nyingine, lakini mpira unakwenda nje. Shindwa kutumia vyema cross ya Tariq Seif, aliogelea kabisa wakati anaruka, anaukosa. Datius Peter, Jimy Shoji weka cross ndani huku kwenda kuondosha wa kichwa. Wallace Kiango sana anaondoka. Wallace kwenda kudhibiti Pato Ngonyani, lakini kwenda kuondoshwa na Mazela, anaiweka ndani, anayerudishiwa Jolam, anaambiwa ni foul. Kibondile Makolo rudisha kwa mlinda mlango Kevin Kayego. Kevin anapoteza mpira haya.
Jimmy Shoji, nafasi kwa Tariq Seif kuandika bao la pili. Tariq Seif, Tariq bado nafasi ipo kwake Tariq Seif. Hassan Nasoro, Jimmy, mpira unababatiza lakini offside. Offside kwa Jimmy Shoji. Polisi wanalemba sana akifika mbele ya lango la Mwadui. Tazama alichokifanya, amemgeuza kipa kama chapati, lakini ameshindwa kuifanya kazi yake ya kushambulia vizuri. Mohamed Bakal, Hassan Nasoro, na mpira umekwisha. Mpira umemalizika kwenye dimba la uwanja wa Ushirika. Pengine tuseme bye bye kwa Mwadui ambao watakwenda kuanza maisha mapya ya ligi daraja la kwanza msimu ujao. Hakuna lingine la ziada kutoka Ushirika Moshi.